Asante sana.
Shida ni nini? Mbona kama mmeanza kulalamika asubuhi?
Kinachonipa shida, kinachonipa wasiwasi baada ya kusoma taarifa inasema kwamba mechi imeahirishwa. Mechi inaahirishwaje wakati mashabiki tumesafiri kutoka mbali? Kwa nini mechi isiahirishwe ndani ya siku tatu au wiki, mtu akajua akae kijijini kule? Sisi
huenda ukawa ni uoga wenu, lakini wana Simba.
Hapana, sio uoga. Unajua hizi mechi za Simba na Yanga asilimia kubwa wameziwekeza kwenye ushirikina. Haimaanishi kwamba mpira unacheza kishirikina, hapana. Lete timu uwanjani, aliyejipanga ndiye ashinde.
Sasa nani kaendekeza ushirikina kati ya Simba na Yanga?
Mimi waliotendekeza ushirikina ni wananchi, kwa sababu jana wameleta timu, wamekataa kufungua geti, mabaunsa wa Yanga wakagomea wachezaji wetu wasifanye mazoezi, na hicho kinacha. Lakini mimi nachokishauri wana Simba, watuletee timu uwanjani tuenjoy pira. Tunaye Ateba, tunaye Mpanzu anacheza. Ndio maana mimi hapa nimeamua kubadilisha jina. Mimi naitwa Elius Kilizanti, lakini nikienda pale NIDA uhamiaji naitwa Elius Mpanzu.
Sasa unawaambia nini ambao wanataka kama kuwafilisi hii radha ya football ambayo mlikuwa mmeisubiri kwa muda?
Hii sio poa, hii sio poa ndugu mtangazaji, kwa sababu inatuathiri sisi. Ukiangalia mimi nimetoka kilomita nyingi sana, nimetoka Kagera mpakani kule na Uganda, mwisho Kyerwa kwetu, sisi ni wakulima wa kahawa. Unaona, nimejichanga changa ili nije kuangalia timu yangu, nafika hapa mechi imeahirishwa, nitaambia nini watu? Nauli ya mechi baada ya ikipangwa tarehe nyingine, nauli nitaitoa wapi?
Pole sana.
Asante sana.
Asante. Nalalamika, shida ni nini?
Shida ni mtafaruku uliotokea.
Upi huo?
Hiyo kusema watu wa Yanga kutufanyia figisu jana, kutokufanya mazoezi timu yetu. Kwa hiyo kimpira hii imetuathiri kidogo.
Wanasema ni huenda ni ninyi mmeogopa sasa.
Hapana, kwa sababu sheria inaruhusu timu mgeni afanye mazoezi siku moja kabla ya mechi.
Si ikawa ni figisu figisu zenu nyie?
Hapana, hiyo Ni sisi ni wao.
mna uoga fulani hivi.
Kwa sababu hapo sisi mgeni tumefanya mazoezi. Yeye ameshinda kutukaribisha. Katufungia geti. Nani mwenye makosa hapo? Tunaomba tu mamlaka za mpira zisifumbie macho hili.
Unawaambia nini sasa kama ungekuwa unawaona mamlaka?
Kwa kweli mimi naomba wachukue hatua stahiki dhidi ya hili sakata, kwa sababu sio jambo zuri. Haleti picha nzuri kabisa kwenye mpira nani, natuharibia sana CV.
Asante sana.
Asante.
Siku wa jana.
Siwezi nikasema kuna kitu tumekifanya cha ajabu.
Maana mmezuia wenzenu wasifanye mazoezi. Mna uoga kiasi gani kuelekea dabi ya leo?
Mpira wetu wa Tanzania haukosi fitina. Hizo ni fitina za nje ya uwanja.
Kwa mlizipanga kabisa.
Kutokana na
mkalipa watu manake.
Na sio mara ya kwanza hii. Kama watu wanajua kufuatilia mpira, sio mara ya kwanza. Sisi Yanga tumewahi kuzuiliwa na Simba kwa mfumo kama huu. Hatukufanya mazoezi kwenye uwanja ambao tulitaka tuende kuchezea mpira. Lakini hilo nalo lilishughulika, sisi hatukuzila mechi. Kwa nini wazile? Wanazila kwa sababu gani? Kuna mmoja alikuwa anaongea hapa, ni shabiki wa Yanga kama sikosei, kwamba kama kuna makosa yamefanyika na timu pinzani kwa kulilia kupo, lakini sio kutokuleta timu uwanjani.
Wewe unawataka muda wowote utawaweza?
waje, Waje.
Kwa sababu kwenye kuwazuia umewazuia, maana yake ulishakuwa na uoga wewe.
Waje. Usione sina nywele, nimesema waje.
Una?
Waje.
Basi niseme asante.
Nashukuru.
Kariasa ingie hapa.
Sisi hatuna masikitiko yoyote, sisi tunajiamini 100%.
Kwa nini mmeamua kususa sasa? Maana yake mmeingiwa na ubaridi nyie.
Hapana bosi, kila kitu kina sheria zake na taratibu. Mtu anavovunja sheria na taratibu lazima umuonyeshe kwamba unaweza ukamfanya azifate zile taratibu na sheria ambazo amezivunja. Kwa hiyo sisi tunaonyesha Yanga kwamba tuna uwezo, kama wao hawajui sheria, sisi tunajua, na kupitia kujua kwetu na wenyewe wazifate zile sheria ambazo zimewekwa na bodi ya ligi.
Basi niseme asante sana.
Asante.
Zimekuwa nyingi sana.
Lawama zinatoka wapi labda?
Nimekusikia ukilalamika, shida ni nini?
Wenzetu wanazungumza kwamba mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba wamezuiliwa na Yanga uwanja wasifanye mazoezi. Ikiwa kwamba mbona mechi ya tarehe 19 ile Yanga hawakufanya mazoezi. Walikuja hapa wakarudishwa, wakaondoka zao. Tukirudi nyuma mechi na Azamu, Yanga na Azamu, alikuwa mwenyeji nani? Ni Yanga. Yanga aliomba mechi wacheze wapi? Taifa hapa. Akakataliwa na serikali. Sawa. Yanga ikabidi akubali kwenda kucheza wapi? Kule kule kwa Azamu. Mwenyeji ni Yanga. Na aliomba funguo pale abaki nazo kama yeye, abaki alinde uwanja wa Azamu. Akakataliwa. Mwisho wa siku Yanga akafanyaje? Akaingiza timu, akacheza.
Sasa shida ni nini?
Sasa hao wenzetu kwa nini wasije hata kama mmezuiliwa na Yanga, lakini hajazuiliwa na TFF, wao waje walete timu, wana Mpanzu na Shemaloni Fondo. Alichobadilika pale ni Mpanzu tu, lakini Shemaloni Fondo kwenye tano yupo. Kwa hiyo wasiogope wala Walete tu timu.
Kwa maana kuna baadhi ya wachezaji hawapo ndio maana wanaogopa.
Walikuwepo ambao hayupo ni Mpanzu tu, ambao ni mgeni wao, ambao ni mgeni kwa wao, ambao ni mchezaji mmoja ambao imara sana au wanamtegemea. Lakini wao wamlete huyo Mpanzu, namtaka tuonane naye hapa leo. Wasigome wala nini. Na barua yao wameandika lakini haina saini ya Simba. Kwa hiyo wailete timu saa 1 kipigike hapa. Sisi tunawapiga hawa wetu. Na sisi tusipokufunga utajifunga, tunaitwa kauli mbiu hiyo.
Asante sana. Bana anakuja mwingine hapa. Bana shida nalia, shida ni nini?
Ah, anazingua mjomba.
Wamezingua nini?
Yaani hawa hapa waoga. Wametupiga mara tatu mfululizo. Hatukatai. Huu ni mpira sawa. Hawa sasa hivi washapagawa kwa sababu gomba lalo gomba nini hili? Kama bingwa nafikia leo akifungwa. Ndio shughuli.
Nani anaogopa kufungwa sasa?
Yanga anaogopa. Yanga muoga. Yaani ukweli Yanga muoga kwa sababu jana wanasema kwamba eti oh, Simba wamekuja hapa wanataka kuingia saa 3, uongo. Hapa Simba wamekuja saa 1. Kuja saa 1 bana acheni uwanja. Watu hawataka, waambia shukeni wachezaji. Kashuka msemaji na kocha.
Una uhakika wachezaji walikuwa kwenye basi mle?
Walikuwepo wachezaji.
Una uhakika gani?
Mpanzu sikachukua maji katumwagia. Sisi tunaongea kweli, katumwagia, sisi tumeshangilia fresh. Ila wamegoma kuruka uwanja, wamegoma kwa sababu gani? Yeye ndio akatuambia bana, nyie mmegoma kuacha uwanja kwa sababu toka asubuhi mfanya mazoezi. Acheni uwanja.
Maana wanasema walitaka wamuone Mpanzu akishuka.
Wala washatega mambo yao wale. Hiyo si Ramadhani. Hii si Ramadhani, mijini yote imefungiwa. Mijini yote imefungiwa.
Mijini gani?
Si wanaijua wao Yanga. Sasa muona cha kufanya tuwapitishe njia hii hapa tuwabomoe.
Maana mijini hiyo ndio imewatesa kwa mara 5 mfululizo.
Yanga masungula. Yanga masungula.
Asante sana. Anakuja mzee mwingine.
Sijalalamika sana.
Shida ni nini sasa?
Yaani shida ni kwamba mpira wa Tanzania umekuwa ni watu ambao timu hizi mbili Simba na Yanga hawafuati kanuni. Ndio shida kubwa iko hapo. Kwa maana kwamba wanaharibu uhalisia wa mpira.
Sawa bana, niseme asante sana. Haya sana. Kwa nini mnakimbia uwanja nyinyi?
Sisi tukimbie brother.
Mmekimbia mechi?
Jana tumefukuzwa jana sasa. Tumekuja jana mapema tu. Nashangaa tuzuia. Sheria inasemaje? Sio Bongo tu, sio Tanzania, dunia mzima kabla ya mechi inakuwaje brother?
Lakini wanasema mmekuwa mna kawaida ya kuzoea namna hii, hamtaki kujihusisha na mazoezi ya mwisho. Kwa nini siku ya jana mlitafuta nini nyie?
Brother, mimi kazi yangu piki boda boda. Daily tunakaa hapa. Tunaangalia timu zote hapa kabla ya mechi. Mechi ya Azamu na Simba. Simba kwa mazoezi yao kaondoka, kama 10 wakaja Azamu kwa mazoezi yao kaondoka. Umeona hiyo ipo. Yanga yenyewe kibao Simba anafanya Simba mechi ya Simba siku ya Simba, Yanga afanya mazoezi hapa. Jana shajua kabisa si Yanga nakufa. Sasa hivi Yanga sasa hivi wanasema dini ya Kiislamu kama hujafa unalifana kuja site mauti yani. Unaweseka najua muda wote nakufa yani.
Sasa shida iko wapi sasa kama ni hivi?
Sio tu sisi, Simba kwa wenyewe Yanga hao hawaamini yani yatokee hapo. Maana Yanga inategemea kama Simba sasa hivi inakuwa nafasi ya 3 ya 4.
Ndio maana figisu zote hizi.
Simba ushangai watu walalamika bwana.
Bana niseme asante sana.
Shukrani.
Mwananchi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa nini wana Yanga mnaendekeza fujo kiasi hiki?
Hapana, sio fujo mwandishi, ila isipokuwa tu mimi naweza nikasema mimi siko upande wowote. Mimi ni mshabiki, kama ni mshabiki napenda mpira. Ila ukiangalia uhalisia wa timu zetu hizi mbili ni timu ambazo zinajidekeza. Hizi timu zinajidekeza kwa sababu hizi timu ni naweza nikasema kama zinasimamiwa na serikali. Kwa sababu tukitaka kusema tupende mpira itabidi tupende mpira na mpira uwepo. Lakini kunakuwa kuna visababu sababu ambavyo havina msingi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama mimi ningekuwa kiongozi wa nchi hii, hizi timu zote mbili ningezifanyeje? Ningezitoa tu katika mashindano ya kushiriki masuala ya mpira. Kwa sababu hizi ndio zinasababisha sisi tusifike mbali. Kila siku ikifikia katika mazingira tu ya mechi ya Simba na Yanga, lazima kunakuwa kuna vikorombozo kibao. Ili kwa mimi mwandishi utoponioji, mimi sipendelei hili na wala sipendelei kwa jana kusema kwamba Yanga wamewazuia Simba kufanyeje, kuingia ndani ya uwanja kufanya mazoezi. Kama mtu unajiamini, mwache mtu afanye mazoezi, mnapokutana mnacheza mpira, anajulikana bingwa nani. Mara ngapi tumewafunga? Sio, umeelewa? Hata wao Simba wenyewe kama wanaona wanajiweza, tuache na hilo kuzuia uwanjani. Waje uwanjani tuje tucheze mpira. Haina sababu kusema kwamba wewe ufanye mazoezi kwa jana kuto usicheze mpira. Kila siku unafanya nini? Unafanya mazoezi. Kama unajiweza unaingia uwanjani unacheza mpira. Ila isipokuwa hawa wanatuharibia timu zetu hizi mbili.
Basi sema asante sana.
Nashukuru kwa hilo afande.
Sawa, hebu njoo bwana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa nini wana Yanga mnaendekeza fujo kiasi hiki?
Hapana, sio fujo mwandishi, ila isipokuwa tu mimi naweza nikasema mimi siko upande wowote. Mimi ni mshabiki, kama ni mshabiki napenda mpira.
Ila ukiangalia uhalisia wa timu zetu hizi mbili ni timu ambazo zinajidekeza. Hizi timu zinajidekeza kwa sababu hizi timu ni naweza nikasema kama zinasimamiwa na serikali. Kwa sababu tukitaka kusema tupende mpira itabidi tupende mpira na mpira uwepo. Lakini kunakuwa kuna visababu sababu ambavyo havina msingi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama mimi ningekuwa kiongozi wa nchi hii, hizi timu zote mbili ningezifanyeje? Ningezitoa tu katika mashindano ya kushiriki masuala ya mpira. Kwa sababu hizi ndio zinasababisha sisi tusifike mbali. Kila siku ikifikia katika mazingira tu ya mechi ya Simba na Yanga, lazima kunakuwa kuna vikorombozo kibao. Ili kwa mimi mwandishi utoponioji, mimi sipendelei hili na wala sipendelei kwa jana kusema kwamba Yanga wamewazuia Simba kufanyeje, kuingia ndani ya uwanja kufanya mazoezi. Kama mtu unajiamini, mwache mtu afanye mazoezi, mnapokutana mnacheza mpira, anajulikana bingwa nani. Mara ngapi tumewafunga? Sio, umeelewa? Hata wao Simba wenyewe kama wanaona wanajiweza, tuache na hilo kuzuia uwanjani. Waje uwanjani tuje tucheze mpira. Haina sababu kusema kwamba wewe ufanye mazoezi kwa jana kuto usicheze mpira. Kila siku unafanya nini? Unafanya mazoezi. Kama unajiweza unaingia uwanjani unacheza mpira. Ila isipokuwa hawa wanatuharibia timu zetu hizi mbili.
Basi sema asante sana.
Nashukuru kwa hilo afande.
Sawa, hebu njoo bwana. Bado tuendelea kuzungumza na mashabiki. Nyanto yuko wapi? Ni nini, mbona lawama zimekuwa ni nyingi sana kwenu wana Yanga?
Kwa hili jambo naona tuachie mamlaka kwa sababu hao wenzetu Simba wamekuwa wanalalamika kwamba wamezuiwa kufanya mazoezi. Ila sina uhakika kwamba ni Yanga waliowazuia. Ila naona hata TFF kwa nini walikaa kimya hadi muda kutoka saa, angalia muda toka kuna interval ya muda pale toka saa 1 hadi saa 3. Hadi saa 3 usiku. Waliondoka saa 4 hadi saa 3 usiku. Kwa nini TFF kama mamlaka wakae kimya? Unajua hilo jambo hauwezi kulaumu Yanga kwamba ndio walifanya. Yanga hahusiki na uwanja, ni meneja wa uwanja. Hauwezi kulaumu kwamba Yanga walikuja kuzuia. Hatujaona basi la Yanga wakizuia hapa. Ile wenyewe wachodai kwamba makomando wa Yanga, kitu ambacho sio kweli.
Kwa nini mnapenda kuendekeza hili swala la makomando wa Yanga hili?
Kwenye hicho kitu mimi sina uhakika kama kweli ni makomando wa Yanga walizuia kuwasiingia hapa. Ndio naona hizi ni wasiwasi tu kuelekea mchezo huu. Labda Simba waishaona labda wamezidia hawezi wakacheza mechi. Wanatafuta sababu wasicheze mechi. Ndio hiyo shida.
Nasema asante sana.
Poa poa.
Mwana Yanga hapo hapo sogea. Hapo director, sawa. Habari yako mzee?
Safi.
Mbona mmekuwa na lawama? Kwanza wewe umetoka wapi?
Asemi nimetoka Dodoma.
Kutoka Dodoma unafika unaambiwa hizi taarifa ambazo bado hazijawa rasmi kwamba mchezo upo. Kwanza inakugharimu kiasi gani?
Ya, inanigharimu, inaniuma sana. Tumeshatumia hela, mambo mengi, tunakuja ambia ati mechi hamna. Kweli? Eh? Hawa wanaogopa. Sio kwamba waseme sijui Yanga hivi tumezuiliwa uwanjani, hapana. Sasa hivi wanapelekea yani lawama kwa viongozi. Wakina Karia, wakina nani, hizo ni lawama, ila wanaogopa.
Sasa kwa hiyo tumlaumu nani kwenye hili?
Ni Simba mwenyewe tu hataki kuingiza timu uwanjani.
Okay, asante sana.